Huyu suala lake auliza kwamba kusamehe ni kitu kama tulivyozungumza ni kitu kikubwa sana. Sasa saa ingine mtu unataka kusamehe, lakini ukiangalia lile kosa alokufanya ni zito. Kuna step gani utaweza kuzifuata uweze kumsamehe alokukosea? Step ni kuamini. Step muhimu ni kuamini zile fadhila na ubora na natija aloiweka Mwenyezi Mungu katika kusamehe. Pili ni kuangalia baina wewe makosa ulokosewa wewe kama nani, na makosa alokosewa yule alokuja kutuelezea sisi umuhimu wa kusamehe, alikosewa kama nani. Ukiangalia kosa lolote ulokosewa wewe haliwezi kuwa ni kosa alokosewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosewa kosa la kuambiwa tu maneno gani usemayo, hilo tu, mbali kuwa alipigwa mawe, mbali kuwa alitukanwa, mbali kuwa alitolewa, mbali watu walimzungumza mpaka mke wake kwa uzinzi, mbali mbali mbali, lakini mwisho alisamehe. Kwa nini na wewe tusiweze? Si mwisho alisamehe moja kwa moja. Manake damu ya mshuka, damu ya mtawanyika, na huku asema Allahumma ighfir li ummati fa innahum la ya'lamun, wasamehe. Tena hakuwasamehe yeye tu, Mola wasamehe, awaombea msamaha. Sasa kutazama waliofanyiwa makosa na vipi waliweza kusamehe, naye ni kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ujitazame na wewe, wewe ni nani mbele ya Mtume. Kisha utazame fadhila na ubora kubwa zaidi. Suala tuliloliuliza hapa, Mwenyezi Mungu asema ala tuhibuna, nyi hamupendi kusamehewa na Mungu? Ajiulize yeye mwenyewe sister, hapendi kusamehewa na Mungu? Je, Mwenyezi Mungu akikwambia kosa ulonikosea mimi ni kubwa sana, utakuwa na hali gani? Lao Mwenyezi Mungu atakwambia na wewe umenikosea kosa kubwa, usione wewe mtu amekukosea wewe ukasema lakini lile kosa alilonikosea ni kubwa sana. Na wewe kosa alilomkosea Mwenyezi Mungu ni lipi dogo? Wajua kosa, mimi na wewe kosa yana tofauti. Mimi na wewe kosa yana tofauti. Kwa mfano, mimi niwape mfano. Mzazi wako akwambie, mzazi wako baba au mama akwambie, au tuseme mtoto wako, wewe mama au wewe baba, mtoto wako amwambie mwenzake pumbavu, amwambie mwenzake mdogo wake, ni tukano si tukano? Mnanisikia? Mtoto, una watoto wewe mathalan watatu, yule mtoto wa katikati amwambie yule wa chini wa mwisho, amemfanyia jambo tu, mshenzi. Yule mtoto, yule mdogo wake amwambia unanitukana. Nimekutukana. Kaka yake amwambie mbona wewe mtukana mwenzako, na yeye amwambie ule na wewe pia kaka mshenzi. Alimwambia mdogo wake, amwambia na mkubwa wake. Neno ni lile lile moja, lakini kutofauti iko wapi? Huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Aje sasa ankali yake au anti yake amwambie mbona wewe watukana wenzako na wewe pia anti au wewe pia ankali mshenzi. Ha! Neno ni lile lile, lakini ni sawa alivyoambia ndugu zake na kumwambia anti yake au ankali yake, si sawa. Uje wewe sasa mamake haswa akwambie, we mbona unaheshima watukana ndugu zako, watukana na ankali yako na anti yako, na wewe pia mama mshenzi. La haula wala quwwata illa billah. Neno ni lile lile, lakini sasa imefika kingi kumtukana mpaka mama. Tumesema hili kosa limekuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu yule alotukanwa sasa yuko kwenye stage mamangu au babako au mamako. Sasa wewe tazama wewe mwenyewe, kosa lolote ulomkosea Mwenyezi Mungu liko kwenye level gani? Wafaa kuliita kosa dogo? Kwani Mungu kuna time anakuwa mdogo, kuna time anakuwa mkubwa? Sasa ikiwa wewe utaweka vikwazo, Mwenyezi Mungu atakuwekea vikwazo. Sasa fikiria wakati useme lakini hili kosa ni kubwa, Na Mwenyezi Mungu akikwambia hili ulonikosea mja wangu ni kubwa, utakuwa na hali gani? Utakuwa namna gani? Kwa hiyo kabla hujaliangalia lile kosa, ni kosa gani ulokosewa huwezi kulisamehe, angalia wewe kwa Mola wako, wahitaji msamaha au hitaji? Kama huhitaji usisamehe. Kama hutaji Mungu akusamehe usisamehe. Lakini nakwambia kama wahitaji ya kusamehewa na Mungu, na wewe samehe wenzako. Short and clear. Wahitaji forgiveness from your God, na wewe forgive. Ukisamehe utasamehewa. Hutaki kusamehe, ujue na yeye asija kukwambia Mwenyezi Mungu na mimi sitaki nikusamehe. Utaweza kweli kupambana na Mwenyezi Mungu ambaye hakukusamehe? Mwenyezi Mungu asitujalie. Mwenyezi Mungu aturuzuku kusamehe. Na si zito, nimesema mwanzo, ni kuima kuweza kuitawali nafsi au kuweza kutawaliwa wewe na nafsi. Na nitakapokuja kukuelezea raha na faida na uzuri na natija ya kusamehe, sidhani kama kuna mtu atakaa tena asisamehe, ila ule Mwenyezi Mungu alomwandikia kwa huyu ataka kumtesa siku ya Kiyama. Manake ukiona wewe hupendi kusamehe, jipe alama mbaya kwamba siku ya Kiyama sijui utakupambana vipi na Mola ambaye kwamba wewe ulikuwa huwasamehe waja wake. Kwa hiyo tusiangalie mimi amenifanyia kosa gani, lakini tuangalie mimi nikimsamehe nitapata kitu gani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kusamehe tu. Sasa suala, usipomsamehe wewe wajua lazima tujiulize kitu kimoja. Nisipomsamehe ndio pesa mmezipata mimi? Nisipomsamehe ndio mimi nimepata thawabu? Hakuna atakaye kupata thawabu kwa kuwa hakusamehe. Hakuna thawabu za kutosamehe. Hiyo chukua kwangu mimi hiyo. Hakuna thawabu za kutosamehe. Na hakuna madhambi ya kusamehe. Hakuna madhambi ya kusamehe. Hakuna mtu atakuwa amepata madhambi kwa nini? Kwa sababu amemsamehe fulani. La. Tofauti iko kwenye kitu kimoja. Amkoseao Mwenyezi Mungu hufai kumfurahikia. Hufai kumfurahikia. Wafaa kumkasirikia. Lakini umemkasirikia si kuwa umemkasirikia kwamba hukumsamehe, au umekasirika. Hukumkasirikia yeye, umemkasirikia matendo yake. Lakini yeye huna hasira naye. Amefanya jambo baya, bwana, mimi nimeudhika kuona wewe huswali, nimekasirika kuona wewe wanwa pombe, nimekasirika, lakini si kwa umeniudhi mimi, nimekasirika kwa wamkosea Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti. Lakini mimi na wewe sina tatizo. Kama wewe sina tatizo, lakini hicho kitendo cha wewe uliokifanya, nimekasirika kuona wewe wasengenya, nimekasirika kuona wewe. Lao hawa wanaogombana na hawataki kusameheana, tukawaambia sisi pia tumewakasirikia kwamba nyinyi hamusameheani, lakini sisi tuwasapoti sawa sawa. Kwa nini kufanya hivyo? Na hatuwaambii ule ukweli. Lazima tuwe na ujasiri ya kuambia jamanini, ni makosa hayo mfanyao, haswa ikiwa ni viongozi wetu. Tuangalie ni njia gani, lakini waambiwe wajue kwamba haya mfanyayo hayafai, haya mufanyao hayafai, ni makosa. Kwa hiyo ni lazima tusiangalie ni kosa gani huyu ametutendea, tuangalie twapata nini na natija gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hunu msamaha tunaotoa. Ukiangalia wewe ukimsamehe mtu wapata nini, basi sidhani kwamba utaweza kumtukulia mtu kinyongo baada ya hapo. Tupende kusamehe, tupende kusamehe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyi Mungu awasamehe? Hutaki wewe kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Wataka samehe usamehewe. Ahsante.